Suala la kutengeneza pesa mtandaoni limekuwa gumzo sana, lakini swali linabaki, je, ni wapi hasa utapata hizo pesa?
Kwa kuliona hilo, leo hii Sekitech tunakuletea application hii ambayo inakusaidia kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi na kupokea pesa kupitia tu mtandao wako wowote wa simu. Labda umewahi kukutana na application hii popote pale na labda hujawahi kabisa kuiona. Sasa leo hii tutaifahamu kwa undani zaidi ili tusaidie katika suala hili la kutengeneza pesa mtandaoni. Tuanze kwa kulike video hii, subscribe na gusa alama ya kengele. ClipClaps. Hii inaweza ikawa ni kama applications zingine ambazo tumezoea kuzitumia hizi za mitandao ya kijamii, lakini tofauti kubwa iliyopo ni kwamba application hii inakulipa kwa vyovyote ambavyo unavifanya ndani yake. Kuna njia nyingi za kutengeneza pesa kupitia application hii, lakini kuna hizi hapa: kutazama videos kupitia application hii, kuzungusha pia gurudumu, yani kuspin, unalipwa kwa coins, vile vile kuangalia ads na kucheki apps mbalimbali, na kuna njia zingine kibao za kupata pesa kila siku. Sasa namna ya kuipata application hii hapa, unaweza kuingia Google Chrome ukaandika www.clipclaps.com itafunguka. Lakini vile vile nimeambatanisha link ya application hii kwenye comment hapo, nimepin, utaiona pia. Unaweza ukadownload kupitia link hiyo hapo. Sasa baada ya kuifungua application hii itaonekana kama hivi. Kama unatumia iPhone utagusa hapo sehemu iliyoandikwa download on the App Store, lakini kama unatumia Android utagusa hapo sehemu iliyoandikwa get it on Google Play, na moja kwa moja application hii itaanza kujidownload kuingia kwenye simu yako.
Baada ya kuifungua sasa application hii, moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa kusign up, yani wa kujiunga na application hii. Hapo tu uta sign up kwa kutumia email yako ya Google unayoitumia. Baada ya kusign up na kukamilisha vitu kadhaa, moja kwa moja application itafunguka, haina mambo mengi.
Zingatia hili, hiki ndo kitu cha kwanza kabisa muhimu unachotakiwa kukifanya pindi unapofungua application hii. Wengi wamekuwa wanakosea hivyo kuona kwamba application hii haina faida yoyote kwao, lakini je, ulijua kwamba unapoifungua tu application hii unapewa pesa ya kuanzia kama kiasi cha shilingi 2300 na visenti fulani hivi, sawa na $1. So unachotakiwa kukifanya ni hivi: moja kwa moja gusa hiyo sehemu ambayo imeandikwa rewards. Unapoigusa sehemu hii itakupeleka kwenye ukurasa huu hapa. Inapokuleta hapa, moja kwa moja gusa sehemu hii iliyoandikwa redeem. Sehemu hii inapofunguka ya redeem, utaona sehemu ambayo unatakiwa ujaze namba. Sehemu hii jaza namba hizi hapa. Baada ya kujaza namba hizo, utaletewa ujumbe huu hapa, ikimaanisha kwamba tayari umeshapewa $1 sawa na shilingi 2300 na senti kadhaa hivi. Baada ya kumaliza utagusa neno continue na application itakuleta sehemu hii. Sehemu hii ni ya muhimu namba 2. Kuna hapo ambako pameandikwa day 1, 2, 3 mpaka day 7. Hii ni sehemu ambayo utakuwa unakusanya bonus zako. Kwa mfano, baada tu ya kuifungua application hii tayari tuna day 1 bonus. Unaona hapo kuna coins 500. Kwa hiyo utagusa tu hapo kwenye coins 500 alafu utazikusanya na moja kwa moja zitaingia kule kwenye wallet yako au account yako. Sasa tuangalie namna ya kuweza kutoa pesa zetu kutoka kwenye application hii. Upande wa juu kabisa kule kushoto unaona kuna coins pale, alafu kuna coins 5. Kwa hiyo unapogusa hapo, ukipagusa application itakuleta sehemu hii hapa.
Hii ndiyo wallet yako. Kwa hiyo itakuwa inakuonyesha idadi ya coins ambazo unazo na vile vile cash au pesa ambazo unazo. Kwa hiyo unagusa hapo kwenye neno cash, ya ukigusa linafunguka kama hivi, application itakuonyesha.
Kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye akaunti yako. Unaweza ukashangaa hiyo $1 imetoka wapi? Hii $1 inakuja baada ya kuingiza zile namba, na ndio maana nikasema ile ndo hatua ya kwanza kabisa ya muhimu unapoiweka ili upate hiyo $1. Sasa tunakwenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutoa pesa ambayo ipo hapo kama ilivyoonyeshwa. Kwa kuwa tunataka kupokea pesa yetu kupitia simu, kwa hiyo moja kwa moja gusa tu hapo maneno yaliyoandikwa other, yani mbele ya neno PayPal. Ukishagusa hapo itafunguka ukurasa huu hapa. Hapo utagusa hiyo sehemu ya kijani iliyoandikwa mobile recharge. Baada ya tu ya kuigusa itakuleta hapa sasa, ambao ukurasa huu utatakiwa kujaza taarifa hizo hapo. Utatakiwa kuweka nchi ambayo ni Tanzania au nchi nyingine yote ambayo upo, kama ni Kenya, Uganda au popote pale Afrika Mashariki, unaweza kuchagua nchi yako hapo. Alafu pia kuna sehemu ya kuchagua operator. Hapo operator ni mtandao wako wa simu. Kwa ukigusa tu hapo itakuonesha list ya mitandao yote ya simu ambayo ipo kwenye nchi yako. Kwa hiyo ukishagusa tu mtandao wako wa simu hapo utakuwa tayari. Step ya mwisho ni kumalizia kuandika nambari yako ya simu. Nambari yako ya simu unatakiwa uandike kwa kuanza na alama ya jumlisha, alafu kodi ya nchi yako, kwa mfano Tanzania ni jumlisha 255, unaacha nafasi kidogo, alafu unaandika namba yako ya simu. Baada ya kukamilisha kujaza taarifa zako, sasa unaweza kuanza kupokea pesa kutoka kwenye application hii. Kama unavyoona hapo chini, kuna pesa mbalimbali zimeandikwa hapo kuanzia $10 na kuendelea. Kwa hicho ndo kiasi ambacho utakuwa unapokea kutoka kwenye application hii hapa. Kinachotakiwa ili tu uanze kutoa pesa kwenye application hii hapa ni kuanza kufikisha $10 ambayo hapo wameweka ni sawa na shilingi 17,000.85 hivi. Lakini nikutoe hofu tu, kufikisha $10 kwenye application hii ni kazi rahisi sana. Kila siku kuna video nyingi sana zinawekwa ambazo unaweza kutazama, ambazo zitakusaidia sio tu kupata coins, lakini vile vile kupata zawadi mbalimbali ikiwemo pesa yenyewe kwa maana ya dola ambayo utaiconvert kwenda kwenye pesa yako ya nchi yako, lakini vile vile zawadi mbalimbali zinatolewa kila siku. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 inatosha kabisa kutengeneza pesa za kutosha kwenye application hii hapa. Ukiwa una swali lolote kuhusu application hii au njia yoyote ile halali ya kupata pesa kupitia mtandao, usisite kuuliza kupitia hapo kwenye comments. Lakini vile vile kama bado hauja subscribe, fanya hivyo, subscribe, like video hii, lakini vile vile share ili wafikie wengi zaidi, na kugusa alama ya kengele ili kila ninapo drop video mpya uipate, ili usipitwe na maujanja yote kuhusu teknolojia.